Asante. Habari, naitwa Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Ya kwanza namshukuru Mungu kwa uzima. Tumeanza mwaka salama, tunamaliza mwaka. Tumepitia mambo mengi sana kama taifa, misiba mbalimbali, lakini namshukuru Mungu kwamba bado tunamshukuru Mungu kwamba tuna neema ambayo inatubeba, inatupa uhai. Wanapotangulia wengine ni somo kwa wengine wanaobaki hai kwamba tunaondoka duniani, tuna muda mfupi, hivyo tunaobaki ni vizuri kutengeneza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sisi ambao tuko hai, tunaendelea kuwaombea Mungu awapumzishe salama waliotangulia ndugu zetu mwaka mzima, lakini pia Mungu atusaidie kuvuka mwaka salama. Leo nina jambo ambalo nimelileta kwa Watanzania na East Africa na dunia kwa ujumla. Nina tamasha ambalo ni la miaka 10 ya mziki. Kwa muda mrefu nimekuwa nikiimba Tanzania, lakini sijafanya tamasha langu binafsi. Tumezoea tunaalikwa kwenye mikutano, tunaalikwa kwenye matamasha ya watu wanazindua na nini, lakini sasa hii ni ya Annoint Amani mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangu 2014 Bwana Yesu aliponiita kwenye mziki, nilianza kurekodi albamu ya kwanza ya wito. Mimi naita ya wito kwa sababu nilikuwa naimba hapo nyuma kidogo, lakini kuna ile unaimba tu kwa sababu unaweza, unapenda kuimba. Lakini kuanzia 2014 Bwana rasmi akanipa neno na nikapata mafunuo kwa njia ya ndoto. Kuanzia hapo nikaachia albamu yangu ya kwanza inaitwa Yesu Vuruga, nikiwa nimemshirikisha Mzee Senga, na mpaka sasa 2024 sasa ni miaka 10. Kwa hiyo natimiza miaka 10 ya Injili kwa nyimbo, sio rahisi. Tena miaka 10 ambayo bado unasikika, na ni miaka 10 ambayo bado uko kwenye peak, sio rahisi. Tulikuwa wengi, wapo wengi wameishia njiani, lakini Mungu amenipa neema ya kufikisha miaka 10. Kwangu sio kitu kidogo. Kuna mwingine kwake ni miaka midogo sana. Tunao waliotutanguliwa na miaka 20, lakini miaka 10 yangu ni tofauti na ya wengine, kwa sababu ni miaka 10 ambayo haikuwa rahisi. Ni miaka 10 ambayo una uko kumwambia Mungu, naomba Mungu anakutambulisha kwa watu, na ile hali tu ya watu kukupokea kwa kweli huwa inakuwa sio rahisi, kwa sababu watu wanakupokea wakujui mpaka wakuzoee, mpaka sasa waweke mtu moyoni kwamba sasa naye huyu ni kati ya watumishi wa Mungu ambao tunawasikiliza, tutakuwa naye tunamfuatilia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeandaa tamasha dogo sana, ni tofauti sana na matamasha mengine ambayo watu wameyasikia. Tumeandaa tamasha ambalo ni VIP tamasha. Tunataka watu wachache, watu special ambao ni nyie wote mnaoniangalia, na tunalifanyia tamasha letu Dar es Salaam tarehe 12 mwezi wa 12 Kigamboni. Tumechukua hoteli, so tumeandaa sehemu ambayo ina beach, kuna swimming, watu wataogelea, watafanya nini, michezo mbalimbali, lakini rasmi ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 10 ya Injili kwa nyimbo ya Annoint Amani. Kwa hiyo leo nimeona niwaletee kwenu ninyi ndugu zangu, kwa sababu ninyi ndio mimi, bila ninyi hakuna Annoint. Kwa hiyo ninaomba wewe ndio mtu special. Tumeandaa viingilio mbalimbali, lakini ni kama mchango, tuna sadaka, kwa sababu ni tamasha ambalo lina utofauti kidogo. Tumeandaa kiingilio kawaida ni 50,000. Kawaida 50,000, utabebwa na gari kuanzia Kigamboni mpaka kwenye hiyo hoteli, lakini pia utakula chakula hapo. Lakini pia ukifika hapo hotelini utanielewa, ni kama ni mtoko, yani tunaita mtoko wa Injili. Ni eneo ambalo utapunga upepo na vitu vingi. Kwa hiyo angalau tukaweka, angalau tuchangie na sisi kwa baraka hiyo 50,000 mtu wa kawaida. Lakini pia tukatoa nafasi kwa waimbaji kwamba waimbaji ambao wanataka kushiriki tuimbe pamoja siku hiyo ni 100,000. Mtu mwimbaji ukitaka kufika uimbe ni 100,000. Kuna kadi za waimbaji. Lakini pia VVIP ni 600,000 mtu mmoja, watu wawili ni 1,000,000, na VIP ni 300,000, watu wawili 500,000. Kwa hiyo karibuni sana, muda wetu umeshaenda sana, karibu tunaenda kufanya tukio letu. Karibuni sana, asante.
Mungu awabariki. Jambo la pili pia namaliza mwaka na kufungua mwaka mwingine 2025, Mungu akitupa neema. Kama naanza 2025 maana yake ni miaka 10 mingine tena. Sasa lazima nianze kwa ukubwa. Kwa hiyo nina series ambayo naiandaa ya Injili. Tumeona movie nyingi watu wanacheza, tumeona movie za kichawi, tumeona movie nyingi, lakini hatujapata movie ya Injili ambayo ni ya muda mrefu kidogo kwa sasa. Kwa hiyo mimi Annoint Amani kuanzia mwezi wa 12 huu mwishoni pale mpaka mwezi wa kwanza 2025, Mungu akitupa neema, nitakuwa ninazindua series yangu ya Injili ambayo itaruka YouTube moja kwa moja. Na pia ninaachia video yangu ya mwisho kwa mwaka huu 2024, tarehe 5 hapo, tarehe 2 mpaka tarehe 5 mtaiona hewani. Ndio, lakini kubwa zaidi ni kwamba nina audio pia ambayo naiachia leo tarehe 29 mwezi wa 11 2024, wimbo unaitwa Mzee Makosa. Najua jina la Mzee Makosa sio geni kwa watu kwa sababu ni mzee ambaye wengi tumemwona ame trend sana kwenye mitandao hivi karibuni, na binafsi nimekuwa mmoja ya vijana ambao wameguswa sana na story ya mzee wetu. Imenigusa sana, yani amenifundisha mengi, nimejifunza mengi. So nikaona nisibaki nilikuwa nimejifunza mwenyewe, kwa sababu mimi kama kijana kupitia mzee huyu ambaye amepitia mapito mengi hapo nyuma, alikuwa tajiri lakini akapitia msukosuko kidogo akafilisika na ametokea hadharani. Unajua kufilisika sio issue, ni wengi wamefilisika, wengi wamerudi nyuma, lakini kuongea sasa ndio tatizo. Sio wote wanaweza kufunguka kwamba jamani, mimi nimepitia shida hii na kilichosababisha ni mimi mwenyewe. Tumezoea wengi akipitia shida atajitetea na nini, lakini mzee amekuwa mkweli, amekuwa muwazi kwamba udhaifu wangu ni 1 2 3, hiki ndio chanzo cha mimi kushuka. Kwa hiyo ule ujasiri wake ukanifanya mimi nikaona nitafanya nini. Wengine wana nguvu ya pesa, wengine wana nguvu ya nini, lakini mimi ni kitu nilicho nacho ni kipawa. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie, nikaandika wimbo ambao sasa unamuelezea mzee, unaitwa Mzee Makosa. Ni wimbo ambao nafikiri vijana wakisikiliza watajifunza mengi, na naomba Mungu anisaidie kwa sababu natamani wimbo huu uishi miaka mingi. Sisi tukiwa wadogo tumesikia nyimbo nyingi sana zimeimbwa kwa majina ya watu, lakini hatukuwepo. Miaka hiyo tunasikia tu story ya fulani fulani. Sasa hivi angalau na mimi nimepata mtu ambaye nikiwa naona, nikiwa na nguvu, nikiwa na akili timamu, naona kabisa amepitia maisha fulani na amekuwa shule kwa jamii. Kwa hiyo na mimi nikaona maisha ya mzee ni yageuze yaingie kwenye wimbo ili tujifunze miaka yote, hata tutakapozeeka watoto zetu na wajukuu zetu pia wajifunze. Asanteni sana. Mungu awabariki. Karibuni sana kwenye tamasha. Tuna mawasiliano pia kama mtu anataka kufika kwenye tamasha, wale wa kawaida usisahau kwamba mtu wetu special ni wewe, na tamasha inataka watu 150 tu au 100. Kuna wale pia wako nje ya Tanzania. Ukishindwa kufika sio lazima, unaweza kuwasiliana na sisi, unatuma tu mchango wako na sadaka yako, kwa sababu pia tutakuwa live kwenye account za YouTube, tutakuwa live na media mbalimbali, na tutakuwa live kwenye TikTok, kwenye mitandao mbalimbali pia itaonesha live tamasha. Kwa hiyo karibu sana. Namba zetu za kutupata ni 07 550 999 42. Tutafute kwa hiyo namba, tutakupa maelekezo namna ya kupata kadi, mwimbaji na mtu yoyote unataka kushiriki baraka hii, njoo tumtumikie Mungu pamoja na tumshukuru Mungu pamoja. Na namba nyingine pia ni 07 67 24 01 81. Mungu awabariki. Annoint Amani, miaka 10 ya Injili. Tumeifikia Tanzania na East Africa, tunaitafuta Afrika na dunia. Asante, Mungu awabariki. Ndio
Awe kati ya moja hiyo tamasha yako ya kufanya na hata huo nani ambao unataka kuimba, utamshirikisha, ulishamwambia kitu kama hicho?
tamasha. Okay. Wimbo. Ndio. Ndio. Wimbo uko tayari na utaruka leo saa 8 utakuwa hewani. Lakini Mzee Makosa nafikiri Mungu akijalia tutakuwa naye kwenye video, na kama Mungu akipenda pia kwenye tamasha watu watamuona, lakini bado hatujaongea naye kuhusu tamasha, lakini hasa kuhusu video lazima, kwa sababu umeshamzungumzia na yeye yuko hai. Mungu ametupa neema, yuko hai, ni vizuri watu wamuone. Kwa hiyo kwenye audio watasikia, lakini video watamuona. Ndio. Asante. Imeisha.